Huku athari za mvua zikiendelea kushuhudiwa katika sehemu nyingi humu nchini, mwanamume mmoja aliyekuwa amekwama katika kisiwa eneo la Kilimambogo huko Thika aliokolewa baada ya maofisa wa polisi kutumia ndege. Vincent Musila alijipata hapo baada ya mtumbwi wake kubebwa na maji alipokuwa akivua samaki siku ya Alhamisi.
Kwa siku tatu tangu Ijumaa, Vincent Musila aligeuka na kuwa kivutio cha wengi waliofika hapa wakishangaa ni vipi alijipata katikati ya makali ya maji ambayo yamekatiza maisha ya wengi humu nchini kwa wiki kadhaa sasa. Mara kwa mara angeonekana akitembea na mikono mfukoni, huku majirani wakijaribu kurusha kamba ambayo labda ingemwezesha kuvuka kwenye upande wao. Lakini iliposhindikana, Vincent aliketi chini na kutazama maji hayo akiwa amejikunja. Hii ilikuwa ni siku ya Jumapili mwendo wa alasiri, waliokuwa wakimtazama wakisema kuwa ni nyumba hii ambayo alikuwa akijificha kulipokuwa kukinyesha, ila sasa ilikuwa imesombwa na maji.
Tulimuona pale amekuja amekamata samaki pale, ni kama alikuwa na kiberiti, akaasha moto pale kwa mawe, sababu hiyo surrounded ilikuwa imefurikwa na maji. Akaasha mawe kwa juu ya mawe moto, akachoma ile samaki akakula.
Idara ya wazimamoto katika kaunti ya Kiambu walikuwa wamefika hapa siku hiyo, lakini walishindwa kumwokoa. Na pale ambapo wakazi hapa waliona kuwa huenda mwenzao angebebwa na maji yaliyokuwa yakizidi kuongezeka kwenye mto, idara ya polisi katika kaunti hiyo ya Kiambu ilituma ndege yao. Afueni kwa Vincent ambaye nafasi ya kuweza kupanda ndege siku moja ilimpata katika hali ambayo hakuwahi kutarajia. Lakini ni vipi Vincent Musila alijipata katika hali hiyo?
Pale nilikuwa nimeenda kuteka samaki Friday, ndio nilifikanga hapo. Maji ilikuja kingafla, nikienda hapo hakukuwa na maji. Maji ilikujanga kingafla kwa dakika 2, ikawa imesaa zidi kila pahali, siwezi vuka.
Mvua hiyo ikibeba mtumbwi wake aliyokuwa akitumia na kumwacha kutafuta mbinu za kujitegemea kwenye makali ya baridi na wanyama wa majini.
Nimehisi vibaya sana kwa baridi, kwa njaa, umbu ni nyingi sana huko. Kuna mamba siko huko, ipo bado siko huko, na wanyama wengine hatari hatari wa huko majini.
Ila ni masaibu ambayo Vincent anasema yamemfunza kitu moja.
Na mimi sitawahi rudia tena kwenda kwa mto usiku. Hata nimeokoka kwa sasa.
Licha ya kuonekana mwenye afueni, majirani zake walimfikisha katika mkahawa mmoja na akabugia vibanzi, lake likiwa ni tukio la bahati nasibu. Raquel Muigai, Runinga.